Maisha ya Mama Teresa Wachira, mama mwenye miaka 57, ni maisha ambayo anajutia. Kwa kipindi cha miaka takriban 20 hivi, maisha yake yalichukua mkondo mbaya alipoingilia unywaji wa pombe kiholela. Ni katika kipindi hicho ambacho aliweza kuvunja ndoa yake na pia kupoteza kazi yake, na maisha yake yakakosa ladha kabisa.
You can see where I came from.
Ni mama bila shaka aliyekuwa amekamilika kwa kila namna, mume, watoto na kuwa na kazi, lakini kazi haikumpa heshima. Alijongelea uraibu wa pombe kwa mwendo wa kinyonga.
Every Sunday tulikuwa tuna msichana wa kazi tunampatia off, tunaenda kanisa. Kutoka kanisa tunaenda mahali kupeleka watoto nje. Na that time, like any other ordinary couple, tunakula lunch huko, watoto wana swim ama wanafanya mchezo mchezo kwa maswing, na sisi tunaburudika tu na yeye na watoto pia. So yeye alikuwa anakunywa Tusker, mimi nilikuwa naendelea naweka yake hiyo pombe kidogo kwa glasi yangu, na yeye hakuwa na shughuli kwa sababu unajua hata yeye alikuwa ananiuliza mbona huonji pombe.
Baada ya hapo, kwa kuwa yeye na mumewe kila mmoja alikuwa na gari lake, ilikuwa rahisi kwa Mama Teresa kunywa bila kugunduliwa.
Enda peke yangu nakunywa wakati sasa nimetoka kazini, ama nikileta watoto kwa nyumba nakimbia near the shopping center, nearest shopping center, na kunywa kidogo. Hiyo car service ilikuwa huko sana, wana to serve speedy speedy, and then saa ingine nakuja nyumbani kama saa 3. Kuendelea sana, mzee akashindwa ni nini, mpaka sasa the second time akanipiga na nikamuuliza kama hiyo si yako, hiyo sio pesa yake anakunywa. So unaona hiyo ni kuwa rude, ni yangu na yeye pia ananipelekaga nje na tunakunywa na yeye, mbona ananiuliza?
Na alipoona ni kama kwamba mume wake alikuwa anakatiza uraibu huo, alifanya uamuzi ambao uliathiri maisha yake.
There is a time tulipigana sana, the final time, because alinipiga 3 times, na mimi nikaona ananionea. Kwa roho yangu that time niliona ananionea, lakini hakuwa ananionea. Nikuona aliona sasa nimezidi. Saa ingine nakuja hata saa 6. There is a time nilikuwa nimelala, nikasuka sasa gari yangu kweli, nilikuja na gari ama sikuja na gari? Sasa nikastuka, nikaangalia through the window, nikaona gari iko hapo. Na hiyo all those things tunaita blackout. So wakati huo sasa nikaamua, the third meeting, nikaamua nitahama. Nilitoka nikiwa na 4 daughters. Na mimi kwenda nikakuwa na rafiki, na nikaamua niwe na nipate mtoto. Na sikupata kwa accident, nilikuwa natamani nipate kijana.
Kitumbua kiliingia mchanga baada ya kufutwa kazi ghafla na akaenda Jongomeo.
So kampani yetu ikaretrench wale walikuwa sio miaka mingi kwa job, na mimi nilikuwa one of them because I was 4 years there. So I was retrenched na nikapata pesa. Wakati nilipata pesa nikaendelea mimi, nilipopata hiyo pesa ya retrenchment sikutafuta kazi. Nilikuwa nanunua pombe kama jioni nanunua mingi, naanzia kukunywa asubuhi. Nikajipatia holiday. Nikasema sasa kwa sababu niko na qualifications nitatafuta kazi wakati nitataka.
Kwa kushindwa kutafuta kazi na fedha kumpungukia, kodi ya nyumba ikamshinda.
Nikaanza sasa kupanga, nikaanza kutafuta nyumba, na nikapata Kahawa Wendani 2 rooms. Hii ya Umoja ilikuwa 2 bedrooms self contained. Ile ya Wendani ilikuwa 2 rooms not self contained, lakini kila kitu nje. Sasa tukahamia huko, na vitu vingine lazima igeuzwa kwa sababu vitu ya 2 bedroom na 2 rooms haiwezi toshana. Niko na sofa set huko, niko na fridge, niko na TV, lazima igeenda yote. So nikauza TV, nikauza the 4 burner na nikauza fridge. So sasa tukahama tukaenda huko. Na sasa nikauza whatever was remaining now, na nilikuwa na big radio na wall unit, ka unit kidogo tu, lakini lazima kageenda. So Kangemi nilienda tu na kabagi tu ya nguo mbili tatu. Sasa hiyo nikaanza maisha huko. Nikaenda nikanunua mattress nikaweka chini. The following day nikatafuta pesa nikanunua kitanda, just a single bed. Yeah, nilikuwa na make sure nakula when I'm hungry wherever. Mimi nilikuwa mkali sana wakati nimekunywa.
Mkali ati huwezi kuni approach. A man cannot approach me. Afadhali uni approach saa ile sijakunywa. Mimi naona ni Mungu alinipatia hiyo defense. Yeah, kwa sababu hata watu walikuwa wanasema lakini Shiro, unajua alikuwa ananiita Shiro. Afadhali umuongeleshe saa ile haja kunywa. Akikunywa anakuwa tiger. Yeah? So at least I cannot say anything embarrassing I did. Because one, I was a loner. I used to like sitting in a corner. I take and saa ingine hata si mtu haoni hata niki walk out.
Nduguye alijinyonga akiwa mlevi, na hilo ndilo lililomsukuma Teresa kuyabadilisha maisha yake.
Alikuwa anakaa Mukuru Kayaba na mimi niko Kangemi. Hatuonani, hatukuwa tunaonana at all at all. So my brother akaenda akanunua rat poison na akanunua kamba akaweka kwa nyumba. Sasa akaenda mahali alikuwa anakunywa, akaambia hawa watu anaenda safari mrefu sana, kwa hivyo anataka kuwanunulia pombe ya kuwaaga kwa heri. Sasa wakamuuliza ni wapi, akamwambia, akamuuliza sasa wewe ni pombe unataka ama ni maswali? So akakimya. So akanunulia pombe, akarudi kwa nyumba, akakoroga rat poison, akakunywa, akalala, akaona hakufi, ndio alichukua kamba kwa sababu alinunua brand new, ile mpya kabisa, akajihang. Mimi nilikuwa nasikia kitu inaniambia hata wewe si umekwisha, ni kama voice, si wewe umekwisha, si uliwacha watoto wako na nyumba mzuri na marriage yako na boma mzuri na magari, wewe unakaa aje Kangemi kwa kanyumba kwanza karumu moja ya mabati, si ukoroge tu poison ukunywe. Mimi nilikuwa nasikia kama hiyo voice inakuja repeatedly saa yote saa yote, lakini ujue ni Mungu tu. Haikuwa rahisi kurudi kwangu kwa sababu lazima tuanze kuongea na mzee. Mzee hayuko, alikuwa ameoa. Wakati huo mzee ashaoa na alikuwa na watoto wawili,
Lakini hawakuwa wanaishi huko.
hakuwa anaishi huko. So hiyo ni respect ambaye mimi naona alipatia hiyo boma heshima. Na regret wakati sasa nilitoka kwa niliwacha watoto wangu, nasikia baya, lakini unajua that feeling haikujagi saa yote, kwa sababu you know very well huwezi rudia time, hata ukifanya nini huwezi rudia. Lakini wakati huo sasa mimi nilikuwa mgonjwa, lakini sikujua. Wakati huo ningejua niko mgonjwa ama kuna labda kungekuwa na mtu ananiambie, sijui kama ningefikiria ama ningekubali.
Mama Teresa Wachira amevuka daraja la ulevi, lakini hasara ya ulevi wake ni kuu. Akiwa na miaka 57 hana chochote cha kujifahari kwa sasa. Ni mmoja wa walimu na wanaotoa ushauri kwa mateka wa pombe au madawa mengine. Sasa akibakia mfano kati ya wanawake wengi wasiosema shida zao na kugeukia pombe. Anne Washuka ni mmiliki wa makao ya waraibu wa madawa ya kulevya kwa jina Oasis of Hope, yaani chumbuko la tumaini. Ni jina tosha la kuwa na matumaini, kwani hata yeye kwa takriban miaka 25 hivi maisha yake yalizongwa na ulevi wa pombe.
Ile ilisababisha nianze kunywa pombe, kwanza niliolewa nikiwa very young. Nilipoolewa si kufanya kazi yoyote.
Anasema kuwa maisha ya kuwa mke nyumbani bila kazi ya ziada ni hatari, kwani ni hapo mwanamke huanza uraibu wa vileo au hata madawa.
Sasa hata nikiwa nimeona sinema, I'm tired. Sasa nasikia ai, niko bored. Sasa nameza Valium, naanza na 5 milligrams, naenda 10 milligrams, nasikia that highness.
Washuka alikuwa ameolewa kutoka jamii moja maarufu nchini, kwa hiyo fedha hazikuwa hoja, lakini ndoa yake ilivunjika.
Nikarudi kwetu kwa wazazi wangu
Hiyo ni baada ya muda upi?
muda wa 11 years, na nilikuwa na watoto watatu, na lazima sasa ningelienda peke yangu nikawaacha watoto. Na mtoto wangu mdogo the last born alikuwa miaka 3. Sasa kwenda nyumbani nikakaa huko, lakini nikaanza mawazo ya watoto. Sasa sioni watoto wangu na sirudi kwa bwana. Sasa baada ya kukaa nyumbani kwa kama miaka 4, Nikamiss watoto wangu sana. Hapo ndio nilianza kukunywa pombe kabisa, yenyewe kabisa. Sasa nikakunywa pombe, na nilikunywa pombe nakunywa pombe nikiwa kwa nyumba. Na pombe ya nyumba ukiwa peke yako ni mbaya sana. Sasa utakuwa na blackout, utaanguka, unaweza gongwa na kitu.
Wacuka alizoea kunywa peke yake wakati mwingi. Tabia hii iliwakosesha usingizi wazazi wake, na hata babake alipofariki, Wacuka alidhaniwa na wengi kwamba ni kero hiyo iliyoshinikiza kifo cha babake.
96 baba akafariki. Okay, alikuwa mgonjwa lakini alikuwa na hypertensive. In fact, alipata stroke. Sasa kupata hiyo stroke, sasa watu wanasema mimi ndio niliua babangu sababu alikuwa ananipenda sana na alikuwa anazungumza nini Wacuka, kwani kuliendaje? Alikuwa anaketi yeye peke yake, anauliza mama, anauliza dada zangu, ndugu zangu.
Kisa hicho hakikumbadilisha.
Kwa maisha yangu ilileta hasara mingi sana. Kwanza watoto wangu wakatoroka. Sio kutoroka hivyo, walikuwa wananiona lakini anaenda kwa shosho anasema, ai shosho, ai hatuwezi enda kuona mama, si tutamkuta tu mlevi. Haya, unaona kila mtu anakudharau. Wajua mlevi, an addict, lazima awe na ako na mtu ama watu ana blame, lakini ni yeye. Sasa tangu niambiwe ati mama yangu alifariki, hata sikunywa pombe tena. Nikaenda straight, nikawacha bag yangu kwa nyumba yangu, nikaenda straight pali my sister in law alikuwa ameketi, nikamuuliza, ni kweli kumbe mama yangu ali collapse? Siku ya mazishi nikaona anti yangu. Sasa unajua kwanza watu wananiangalia kwanza vile mi niko naonekana mimi ndio nitakufa next. Kabla mama hajazikwa, nataka kuwaambia sitakunywa pombe tena. Na anti pahali ulikuwa umesema utanipeleka, nitakwenda. Akaniuliza nitakwenda lini? Nikamwambia tukizika mama nipeleke, twende na wewe. Akaniambia lazima sasa niende ni make arrangements. Sasa ndio kulikuwa Tuesday, on a Tuesday. Lakini nakwambia on a Friday nilikuwa rehab.
Lakini hatua ya kubadilisha maisha yake sasa imeweza kumwelekeza kuwa mmiliki wa Oasis Kiserian na kuwasaidia wagonjwa wa pombe kupona. Naye Wacuka sasa ni mwenye ufahamu mkubwa wa madhara ya pombe na kuonya ni rahisi kutumbukia mtegoni na vigumu zaidi kujinasua. Kwake tahadhari ni afadhali kuliko kulilia hasara. Ann Ngugi, makala ya Wanawake Mateka wa Pombe.